Nguo
Niliwahi kuazimwa nguo na mtu mmoja. Nilivyoazimwa nguo, ile nguo kumbe alienda kuitengeneza mwenzangu.
ili mshepu au ili mpate kidogo kupata.
Ingekuwa ushepu ingekuwa nafuu, naenda kuniga shepu yangu. Lakini mwenzangu alichoenda kukinifanyia, yalikuja kunitoka majipu. Sijawahi kupata majipu, lakini yalinitoka majipu shoga yangu.
Mimi nilijua nguo kaenda kuitengeneza kuiongezea kidogo au kupunguza nyama, kumbe kaipeleka kwa mganga.
Mwenzangu angeenda kuongeza nyama, sio mimi mwenyewe ningefurahi, kaenda kuniongezea nyama, inawezekana nilikuwa nguo inanibana. Mwenzangu alinitoka majipu, niliumwa.
Kweli?
Kumbe alikuwa anitaki mema mwenzangu, niliumwa.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2015. Sio mbali sana. 2015 hapo.
Mwisho wa siku ikawaje? Ulimfuata kwenda kumwambia shoga yangu
Nilimfuata nikamuuliza kwa aliko, ni mbona umechukua nguo yangu sasa hivi naiona hivi?
na mimi mwili wangu umebadilika?
Mwili wangu umebadilika huko hivyo. Umeniacha tu nguo nikaivaa, mazingira yamebadilika vipi? Akaniambia hiyo nguo mimi nimeichukua tu kawaida, sio ulivyofikiria wewe. Mamangu kaniambia sio bure, nenda kwa wataalamu na wewe. Nikaenda mwenzangu akaniambia mtu uliomwazima nguo hata hakutaki mema mwenzangu. Kachukua nyuzi ya nguo yako. Mwenzangu nikashangaa nikastaajabu.
Alikuwa shoga yako au mtu tu jirani?
Alikuwa tu shoga yangu, yani tunacheza tu kama ni ushoga, yani tulikuwa hivyo, yani chake changu. Nikawa tu namchukulia kwamba ni shoga yangu tu, chake changu. Kawaida, kaibuka mambo sio kuibuka.
Shoga yangu po, jamani, kuweni makini tabia kuazima na nguo. Sio kwamba tukwambie usimwazime shoga yako nguo, mwazime. Lakini angalia shoga yangu, unaweza kumpa shoga yako nguo kwa mapenzi,